Huyu diwani anayesema ukija kwenye huu mkutano atakushughulikia, muulizeni bwana diwani, we hii habari inaingia akilini? Mbunge wenu Joseph Kasheku Msukuma amepiga makofi. Nasikia ni mmoja wa wabunge 30 waliopelekwa Uarabuni kwenda kuangalia huko, amepitisha. Muulizeni bwana Msukuma, wewe hii habari inaingia akilini kwamba bandari wanazopewa Waarabu ni za kwetu bara, anayesaini rais Mzanzibari, waziri wake Mzanzibari, bandari za kwao hazipo. Inaingia akilini? Inaingia akilini? Tumezungumza hivi, tunaambiwa hivi, kwa nini mnasema Waarabu? Kwa nini mnasema Waarabu? Mnasema Waarabu kwa sababu ni Waislamu, mna chuki na Waislamu. Kwa nini mnamsema mama? Mnamsema mama kwa sababu ni Muislamu, mna chuki na Waislamu. Hamjasikia hayo maneno? Hii biashara kuna Uislamu hapa? Mkataba huu angeingia na Wakristo ungekuwa sawa sawa? Angeingia na mpagani ungekuwa sawa sawa? Mimi huyu ugomvi wangu na CCM ulianzia hapa Geita, hapa kwenu, miaka 24 iliyopita. Mwaka 99 wakati wanaanza kujenga mgodi wa dhahabu huo hapo mjini hapo. Nimekuja Geita kikazi, nilikuwa bado kijana, wameanza kuniita mzee sasa. Nimekuja Geita kikazi, nimekuta magreda ya kampuni moja ya wajenzi ya Sweden, Skanska Jensen, wanabomoa vijiji vya Mtakuja. Hakukuwa na kijiji kinaitwa Mtakuja pale? Hakukuwa na kijiji kinaitwa Nyamalembo pale? Nimekuta wanabomoa Mtakuja na Nyamalembo, wanavuruga mashamba ya mahindi. Mwezi wa tatu mahindi yamekaribia kuvunwa, magreda yanavuruga kila kitu. Mkuu wa wilaya wakati huo anaitwa Halima Mamuya. Hamjai kuwa na mkuu wa wilaya anaitwa Halima Mamuya nyie? Na maaskari wanapiga risasi, wanafukuza watu majumbani ili miji yao ibomolewe na matrekta haya, wazungu wapewe mgodi, wajenge, wachimbe dhahabu. Ugomvi wangu na CCM na Mkapa ulianzia hapo, haujaisha mpaka leo, haujaisha mpaka leo. Kamwambia wewe Mkapa, umegawa madini ya dhahabu, madini yetu yote kwa wazungu, unaua watu wetu. Aliua watu Bulyanhulu. Hamjawahi kusikia maafa Bulyanhulu? Nikasimama nikamsema Mkapa, nikakamatwa siku ya mkesha wa Krismasi ya 2002, miaka 21 iliyopita. Siku ya Krismasi mimi niko mahabusu kwa sababu ya kumsema Mkapa. Sikumsema kwa sababu alikuwa Mkatoliki kama mie, nilimsema kwa sababu alikuwa ameuza urithi wetu kwa wageni, kwa sababu alikuwa anaua watu wetu, kwa sababu alikuwa anaumiza watu wetu. Nimeona mwenyewe Mtakuja na Nyamalembo ya Geita. Sikumpinga.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.